Dada, mambo?
Poa,
Kwa jina naitwa Mary Asei, mimi ni mtangazaji wa Vijana Power TV. Leo tumekuja hapa kukuuliza maswali mawili matatu. Uko tayari?
niko tayari.
Unaitwa nani?
Naitwa Upendo Elias.
Okay, Upendo. Ningependa kujua ulianzaanza vipi hii biashara yako?
Ni biashara mwanzo, kama unavyojua mwanzo ni mgumu. Unaanza na mtaji kidogo, unaendelea kidogo kidogo mpaka sasa hivi unakuwa. Mungu ni mwema.
Umefanya hii biashara kwa muda gani haswa mpaka sasa?
Nakaribia mwaka. Nimeanza mwaka jana, miezi kama hii. Sasa hivi ni mwaka sasa hivi.
Okay, wakati unaanza hii biashara kuna mtu yeyote aliyekushauri?
Yupo ni wifi yangu, mke wa binamu yangu. Popote alipo nampenda sana, anaitwa Makrina Musa Pascal Lukiko.
Inshallah, salamu zitamfikia. Na pia ningependa kufahamu ndani ya huu mwaka mzima umeweza kufaidika na nini hasa kwenye hii biashara?
Kikubwa nilichofaidika, yani kikubwa namsomesha mdogo wangu. Chochote kitu ninachokipata namtumia, ingawa ni kidogo sio kikubwa, lakini mdogo wangu anasonga, yuko chuo sasa hivi.
Na pia licha ya kumsomesha mdogo wako, kufanya majukumu mengine ya kinyumbani kupitia hii biashara, yani tuseme mtu akihitaji kufanya biashara kama hii anapaswa aanze na mtaji wa shilingi ngapi?
Kidogo kidogo kwa mtaji, kwa mwanzo ni mtaji kama wa 200,000 kwa biashara zangu mimi. Pata na mtaji wa 200,000, basi unaanza na upate eneo la kuuzia biashara.
Ili eneo wewe ulilipata vipi yani?
Ili ni mtu, ni kakaangu yupo hapa, ni kama ndugu yangu. Tumefahamiana tu. Nilimuomba, naomba nisaidie. Kwa yeye kwa muda huo yeye anapumzika, ila amenisaidia, kwa hiyo nipo hapa.
Hapa bei za kulipia kodi za sehemu ambako mnapangisha hapa huwa asilimia kubwa ni shilingi ngapi?
Hapa hawajapangisha. Hapa hawapangishi.
Hawapangishi kweli kabisa.
Hapa hawapangishi.
Kwa hiyo ina maana ili eneo,
Watu kwa mfano mwanzo ninavyosikia, lakini sio mwenyeji, mwanzo watu wanagaiwa vipande. Kama umegaiwa, kwa hiyo unaweka biashara yako hapa. Sasa yeye kwa muda huu hayupo, huyo jamaa yangu tunafahamiana. Kwa hiyo ameniomba nikakaa hapa kwa muda, akirudi namwachia, mimi nitaendelea sehemu nyingine.
oh, I see. Na pia ningependa kufahamu wewe baada ya kuanza hii biashara na zile faida ulizokuwa unazipata kupitia hii biashara, vipi kuhusu upande wa pili, labda wazazi wanaweza huwa wanaingilia hii kazi au wanakushauri fanya kitu kingine, achana na kitu hiki?
Yani kwa sababu alinishika mkono ni huyo wifi yangu, mke wa binamu yangu. Kwa hiyo bado, kwa sababu bado sijayumba yumba, labda ningekuwa nimeyumba, ndio tungeshauriana kwamba fanya kitu kingine, kwa sababu bado sijayumba, bado naendelea na biashara, bado sijamwambia. Ningekuwa nimeyumba yumba ningeomba ushauri, je, nifanye kitu gani? Bado napambana na biashara.
Je, hii biashara ni ile ambayo unaipenda kutoka moyoni au ni hali ya maisha imekupelekea inabidi nifanye bwana plan B kwa sababu plan A nimeshindwa?
Hii ndo naipenda kwa kweli, nisiseme uongo.
Kutoka moyoni kabisa.
Moyoni kabisa. Ningekuwa siipendi nahisi nisingefika hapa nilipo.
Maana kuna wengine wana tabia kwamba especially hapa Tanzania, kuna wengine wanafanya biashara zingine kwa sababu ni hali tu ya kiuchumi iliyowapelekea kufanya kitu fulani. Sasa ni kama vile maajabu kuona wewe unafanya kitu ambacho unakipenda.
Nakipenda, nisiseme uongo. Yaani nakipenda sana, na wifi yangu alivyonishauri, mwanzo nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nasema dada anaweza akanipa hela ya mtaji alafu ikafa, akawa amepoteza hela zake bure. Nilikuwa na wasiwasi, lakini nilikuwa naipenda. Yaani nilikuwa na wasiwasi kwamba isije ikawa nikapata hasara. Lakini baada ya kuanza sasa nikaona mambo tu yanaenda vizuri, ingawa changamoto zipo, si unajua katika biashara changamoto, lakini mimi naipenda kutoka moyoni. Sasa kama nikija kufeli nitatafuta tu namna ili nipambane nirudie tena.
Umeshaweza kufikiria plan B ambayo kama huyo rafiki yako akirudi kwenye eneo lake, umeshapata plan B ya kwenda kuanzia sehemu nyingine?
Nimeshapata. Yaani kama kwa mfano ikitokea amerudi, nitaenda kuangalia hata Manzese, hata Mwenge, sijui masoko yako sehemu nyingi. Wapi tena Mbagala. Nitaenda kuulizia ulizia masoko, nikipata basi nitaanza.
Sasa ikitokea mtu akihitaji naye kufanya biashara kama hii, afu isitoshe hajui aanzie wapi, Wewe unaweza ukamshauri technique mbili tatu aweze kufika mahali fulani.
Wataongea na wahusika kwa sababu katika soko kuna uongozi. Wanaweza wakaenda kwa uongozi, wakishafika kwenye uongozi ndio wataambiwa taratibu za hapa mambo yanaendaje. Huko ndio wataambiwa. Lakini kwa mimi sijui kwa sababu mimi sio rahisi. Wakienda kwenye uongozi wa soko kuna manager, si nani, mwenyekiti, wakionana nao wao wataambiwa kila kitu.
Huwa wana ofisi zao maalum ambako watu wenye shida sehemu za masoko za hivyo wanaenda.
Kama una shida unaenda, unaongea nao. Hata kama ikitokea msiba, kuna taratibu kila eneo, kuna uongozi, ndio maana ya uongozi. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani.
Na kuna changamoto gani ikifikia mahala mkiwa mnahitaji kwenda kuchukua mzigo? Je, mtu mgeni mgeni, mfanyabiashara mgeni mgeni anaweza akapigwa cha juu au asilimia kubwa wote wanapewa iliyoko sahihi? Yaani zile bei za mzigo mnazoenda kuchukua za nguo, kuna wanaopigwa cha juu au huwa wakishusha mzigo zote zinapigwa bei moja?
Katika mizigo kwenye changamoto zipo. Kwa mfano ukiwa mgeni inabidi sasa umfuate mwenyeji. Unamuuliza kwa mfano nikitaka mzigo naanzia wapi? Kwa hiyo mwenyeji inabidi akupe mwongozo. Lakini ukienda wewe kama wewe kupigwa lazima. Sasa Kariakoo kuna wapigaji. Kupigwa lazima. Kwa hiyo kama ukitaka kuanzisha biashara yoyote inabidi ufuate. Kwa mfano ukitaka kuuza ndala, unamtafuta mtu ambaye wauza ndala, jamani napata wapi mzigo, nafanya naanzia wapi? Huwezi tu kununua kwa bei kwa mtu anayeuza. Tafuta sehemu ambayo wanauza bei ya chini ili na wewe at least upandishe. Kwa hiyo na hii hivi hivi unatafuta mtu ambaye anafanya biashara fulani, unamuuliza jamani nianzie wapi? Kwa hiyo anakupeleka mpaka wanapouza ili usipigwe kupitia yule, usipigwe cha juu. Kwa hiyo changamoto ndio kitu kama hicho.
Okay. Na pia swali lingine, unaweza ukawaambia wadada walioko nyumbani wenye rika kama za kwako, za kwangu, whatever, kwamba yani uwape maneno gani ya busara ambao wanaweza wakasimama wenyewe na kujitegemea, ukiachana na wale ambao wanafuata njia isiyo sahihi za kupata pesa.
Mimi nawashauri wapambane tu kwa sababu maisha yana changamoto nyingi. Najua kila mtu anapitia changamoto zake, lakini kikubwa kupambana, kumwomba Mungu, usikate tamaa. Yaani chochote ambacho unaingiza pesa, jitume, jitahidi, fanya jitihada mpaka ufike malengo, kufikie malengo. Yaani kikubwa ni kupambana, usikate tamaa katika maisha. Kikubwa usifanye kazi haramu, fanya kazi iliyo halali. Kwa vitu kama hivyo, pambana. Kama mantilie, pambana, utafika mbali. Kama unauza biashara yoyote, wewe pambana, tutafika mbali. Kuwa na nini, nidhamu ya pesa. Kitu kama hicho. Kupambana.
Uko vizuri sana dadangu, nimefurahi kwa hilo. Na pia kwa wale ambao huwa wanapenda kupata elimu kuhusu masuala ya biashara ya kuuza nguo, namna kupata connection hapa na pale, wewe ungeweza ningeomba kwamba uweze kuwapa namba zako za simu wakiwa na swali lolote, wakiwa wanahitaji kuagiza mzigo, wakiwa wanahitaji support ya aina yoyote, unaweza kuwapa namba zako za simu?
Haina shida, kwa sababu mimi nimesaidiwa na watu, nimesaidiwa na ndugu jamaa na marafiki, akiwemo wifi yangu, mke wa binamu yangu. Kwa hiyo na mimi sitaki niwe mchoyo. Nawapa tu ushauri.
Basi ningeomba watajie namba zako za simu.
Haya, 0620615916.
Okay, 06
0615916.
Bwana, wapenzi watazamaji, hii ni Vijana Power TV. Nafikiri namba za simu mshaweza kuzipata kwa dada hapa. Dada nani ulisema?
Nene Upendo.
Upendo. Okay, nafikiri namba za simu mshazipata kwa dada Upendo. Mkiwa na swali lolote, maoni, mkiwa na changamoto yoyote, yani anything kwenye hii dunia, waje kumuungisha jamani, dada anasema kwa bei rahisi.
Bei rahisi.
Hivyo basi msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Ciao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.